Nina uzoefu kidogo katika mkoa huu wa Mwanza. Katika kipindi kifupi ambacho nimekuwepo hapa, inaelekea huko nyuma kulikuwa na migogoro mingi na utaratibu pia ambao wananchi yawezekana wengine pia nimegundua hawafuati utaratibu hata kupeleka kesi zao kwenye mabaraza na kuzifuatilia ili ziweze kutatuliwa. Kwa nitoe wito kwa wananchi wote wenye migogoro ya ardhi watambue ratiba na maeneo huduma zinapopatikana kwenye mabaraza yetu haya, waende wasikilizwe na mchakato uendelee kufanyika. Lakini pia muda huu wa kuzingatia miaka miwili, kuna baadhi ya mashauri migogoro ni midogo mno, ina ushahidi wa kutosha, lakini mingine inaweza kujikuta inachukua zaidi ya miaka miwili mpaka mitatu. Ni wasii wasimamizi wote kuendelea kuelimishana kwa pamoja na kuhakikisha migogoro yote inatatuliwa kwa haraka, haki inapatikana na maendeleo yaweze kupatikana kwa wananchi wetu.
Nachoweza kusema asilimia 85 mpaka 90 toka nimeenda pale ya wananchi kama sio 100 nao wahudumia wanaokuja, wote wanalalamikia migogoro ya ardhi. Wote wanalalamikia migogoro ya ardhi. Kwa hiyo hiyo tu inanipa picha kamili kwamba migogoro ya ardhi pale ni mingi mno. Na hata juzi tulikuwa na kikao na wakuu wa idara pamoja na mheshimiwa mbunge, moja ya vitu ambavyo tulisema tuishe haraka sana baraza letu ili lianze kwa ajili ya kuepuka, ili kuwasaidia pia wananchi, kuwapunguzia umbali mrefu, kwa sababu ilikuwa inapokuja mara nyingi mabaraza mengi hukumu zao wanazokuja nazo kama mnavyofahamu nyingi zilikuwa zinatokea katika mkoa wa Geita. Naona sasa itakuwa ni msaada mkubwa kwa sababu wananchi watakuwa wamesogezewa huduma kwa karibu, lakini vile vile haki itaweza kupatikana kwa unafuu na haraka zaidi.
Na kwa nini nimefanya hivyo? Ni kwa sababu malalamiko niliyapata makubwa sana. Nilipata malalamiko kila kata niliyokuwa nakwenda kufanya kampeni. Nimefanya mikutano 127 ya kampeni ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu. Katika malalamiko ya wananchi, wananchi wanalalamikia kwamba wanapata safari ndefu, safari zinakuwa ni ndefu kutoka Sengerema, wanatoka vijijini kwenda Geita, kwenda na kurudi karibu kilomita 100. Na hiyo ofisi sasa hivi ndio inakamilika, ndio itakuwa sehemu ya baraza katika, ndio ofisi ya baraza la ardhi la wilaya katika mji wa Sengerema. Ofisi hizo zitakuwa katika eneo la chuo cha FDC Sengerema ilipo ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa hiyo ndio kazi tumefanya. Lakini pamoja na hali hiyo, malalamiko mengine ambayo niliyapata kutoka kwa mwenyekiti wa baraza, akanambia mashauri yaliyoko kwenye baraza la ardhi la Geita. Kwanza Geita ni mkoa mwingine na Mwanza ni mkoa mwingine. Kuendesha mashauri haya, Mheshimiwa mbunge na kushauri lazima ili jambo mlishughulikie. Na akanambia katika ofisi yake kuna mashauri yako 90 kama na mbili yaliyoko katika ofisi yake ya baraza la ardhi la wilaya Geita. Katika mashauri 92 yote yanatoka katika wilaya Sengerema ambayo ni Buchosa pamoja na Sengerema. Kwa mashauri matano yako kwa ajili ya hukumu na mashauri mengine 87 yako kwa ajili ya utekelezaji. Kuna yaliyofunguliwa na hapo yako katika hatua za awali. Kwa hali hiyo mashauri mengi yatarudi. Yaliyoko katika hatua za hukumu haya yatabakia Geita, na yaliyokuwa katika hatua za awali yote yatarudishwa Sengerema.
Na kikubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Nyumba kwa kuweza kutuamini na kututeua. Kikubwa zaidi tunachowaahidi wananchi wa Sengerema, tutafanya kazi ya iliyotukuka, tutahakikisha tunawatoa machozi kwa wale ambao watakuwa wameonewa. Tutakuwa upande wa kuhudumia watu, sio kutesa watu. Naamini tutafanya kazi kwa uaminifu na wananchi watuamini, kwa sababu tumepokea kiapo na tutaishi katika kiapo chetu.